Na mtazamaji, tayari tumeweza kukutana na katibu wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Kyela ama katika wilaya yetu ya Kyela, atuambie machache leo tarehe 20 ambapo wanaenda kufanya kikao cha kuweza kumchagua kiongozi atakayepeperusha jimbo la Kyela. Katibu, habari za asubuhi?
Asubuhi ni njema.
Naam, naona uko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye kikao. Pengine tutarajie nini?
Tutarajie matokeo kulingana na kila mmoja alichopanda atavuna, kulingana na uhalisia wa wanachama wenyewe. Yeah.
Tunamtaka kiongozi wa aina gani hasa katika Chama cha Mapinduzi?
Kwanza mwadilifu, ambaye kimsingi atakuwa ni mtetezi wa wanyonge, mwenye maono makubwa ya kuibadilisha Kyela, kuiweka kwenye mazingira ya hatua kubwa ya maendeleo.
Na katibu, watu wengi wamejitokeza kuchukua fomu, pengine mpaka sasa hivi tunahesabu watu 41. Hii ni taswira ya aina gani?
Ni taswira ya kukubalika kwa chama. Chama kinakubalika na kwamba wanachama sasa wana imani nacho kubwa sana.
Huyo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Kyela akizungumza machache kuhusiana na kikao cha leo ama mkutano wa wajumbe ambao leo wanaenda kupiga kura ya kumchagua kiongozi atakayewakilisha tena wilaya yetu ya Kyela kwa miaka 5. Kama nilivyokuahidi, endelea kutufuatilia katika YouTube yetu, tutakuletea mengi siku hii ya leo yaliyojiri. Sasa mtazamaji, kama unavyoona, huu ni ukumbi ambao tukio zima linaenda kufanyika na pengine unawaona wanachama mbalimbali ambao leo hii wanaenda kufanya shughuli hiyo kwa ajili ya kuweza kumchagua kiongozi atakayewakilisha tena jimbo letu la Kyela kwa miaka 5. Humu ndani ndivyo ambavyo tukio zima leo linaenda kufanyika kwa ajili ya kuweza kumchagua kiongozi katika jimbo letu la Kyela ambaye atapeperusha tena miaka 5 ijayo. Hii ni demokrasia ya nchi ya Tanzania, hasa kupitia chama tawala, kwamba miaka 5 inakuwa inafaa kuongoza kiongozi ama mbunge katika jimbo letu la Kyela. Na mtazamaji, ni kuonyeshe tu ndani jinsi ambavyo mumeandaliwa na mnaweza kuleta tamasha zima linavyoenda kufanyika ama shughuli nzima inavyoenda kufanyika. Kama unavyoona mtazamaji, tayari wajumbe wameshaketi kwenye viti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika harakati zile zilizopangwa na Chama cha Mapinduzi. Hivi ni viti ambavyo wengi wanaenda kukaa kwa ajili ya kumchagua kiongozi atakayewakilisha jimbo letu la Kyela kwa miaka 5 tena ijayo. Na pengine kama unavyoshuhudia, hao ni wajumbe ambao tayari wameshaketi katika viti tayari kwa ajili ya kuanza tukio zima la kuweza kupiga kura siku hii ya leo. Takribani 1000 wataketi katika viti hivi leo kwa ajili ya kuweza kupiga kura na kuhakikisha kwamba tunampata kiongozi atakayepeperusha miaka 5 tena katika chama tawala cha Mapinduzi. Hawa ni baadhi ya wajumbe ambao pengine wameketi tayari kwa ajili ya kuanza tukio, na kama tulivyoarifiwa na katibu pale mwanzoni kwamba majira ya saa 4 za asubuhi tukio hili linaenda kuanza kwa ajili ya kuhakikisha mchakato mzima unakamilika na kila kitu kitakuwa hadharani kama tulivyoshuhudia chaguzi zingine zilizopita zikiongozwa na mwenyekiti wa chama hiki Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kila kitu kitakuwa wazi hapo baadaye na tutafahamu pengine nini kilichojiri kupitia kwa msemaji wa chama ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Kyela, ndugu Emmanuel Mwamlinge. Ukumbi huu utatoa matokeo baadaye na kila kitu kitaenda sawa kama kilivyopangwa.